Gazeti la Mwananchi Tanzania, kuna habari hapa na si mara kwa mara, lakini ni vyema tukajadili. Habari ya kwanza kabisa ambayo imepewa uzito kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania nasema wasanii mashabiki katikati ya mvutano. Yaani wasanii na mashabiki sasa hivi wanavutana. Kila mmoja anaona kama mwenzake amemsaliti mwenzie. Msanii anaona amemsaliti shabiki na shabiki anaona amesalitiwa na msanii. Kivipi? Sasa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi inasema hivi: wakosolewa kwa wasanii sasa wakosolewa kwa kukalia kimya matatizo ya kijamii na baadhi yao wapoteza mali kwenye maandamano. Watoa matamko ya kufariji umma na kubainisha msimamo mpya. Na hapa kuna habari picha hapa namuona Shilole Shishi, lakini pia yupo Juksi, yupo Alikiba, yupo pia tunamuita Billnass Nenga. Sawa bwana. Sasa kuna mvutano hapa kati ya mashabiki na wasanii. Unafikiri pia wewe Mtanzania, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji kupitia mitandao yetu ya kijamii, wasanii wamekosea wapi? Wamekwama wapi? Weka komenti yako hapo, utanijuza na mambo yanaenda vizuri zaidi. Katika habari nyingine pia kwenye gazeti la Mwananchi imeandika unaibu spika ulivyokuwa ngazi ya kufikia uspika. Yaani wenyewe wanasema ukiwa baba mdogo tarajia kuwa baba siku moja. Ukiwa bi mdogo siku moja utakuwa bi mkubwa. Bi mkubwa kama akitoweka. Sasa inategemea wewe bi mkubwa anakuzidi umri au mnalingana umri. Hapa kuna habari picha za baadhi ya maspika wa bunge ambao wao walianzia unaibu spika lakini baadaye wakawa maspika. Namuona hapa aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai marehemu, lakini pia namuona Dr. Tulia Ackson na wengine wengi ambao walianzia kuwa manaibu spika baadaye wakawa maspika wa bunge. Sasa kibarua kilichopo ni mbele ya Rais Samia kuteua sasa nani atakuwa spika wa bunge. Kwa maoni yako nafikiri ukiangalia angalia hivyo unahisi nani atapenyeza pale? Je, Tulia atarudi mchezoni au Dorothy Gwajima ataingia pale, au nani unafikiri kwa haraka haraka ataingia kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Weka maoni yako hapo na mambo yataenda vizuri zaidi. Tuendelee kuchana kurasa za magazeti. Ukiendelea na hilo bana, kuhusiana na kesi ya John Heche, kiongozi huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo IGP, wengine wanne kortini kwa kumshikilia John Heche. Kina nani hao? Kina nani hao? Sasa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imetoa hati ya wito kufika mahakamani kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP na wenzake watano kuhusiana na sakata la kushikiliwa kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Namzungumzia na hii ni Chadema Tanzania Bara, namzungumzia John Heche. Na mahakama hiyo pia imetoa wito huo kufuatia shauri la maombi lililofunguliwa mahakamani hapo na mawakili wa Chadema kwa niaba ya Heche wakiomba amri ya mahakama kuwataka wajibu maombi kufikisha mahakamani kiongozi huyo au limwachie basi kwa dhamana. Yani jeshi la polisi limfikishe mahakamani kiongozi wa Chadema au limwachie kwa dhamana. Sasa imekaje? Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu wa Chadema, wakili Gaston Garubindi, amesema hivi: shauri hilo sasa limesajili mahakamani Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam na limepangiwa kusikilizwa na Jaji Obadia Bwegoge. Mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo hawa pia tunatarajia kuona mambo yakiendelea. Na tunajua pia wiki kadhaa hapo nyuma Mheshimiwa Heche alikamatwa na jeshi la polisi, lakini sasa kinachodaiwa na wanasheria au kitengo cha sheria ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kwamba baada ya kukamatwa alitakiwa afikishwe mahakamani, kitu ambacho hakikufanyika. Kwa hiyo mambo yanaendelea hivyo, watu wanataka ufafanuzi kwa nini mambo hayakwenda hivyo. Sawa, tunaendelea kuchana kurasa za magazeti msikilizaji wa AFM, na kuna habari nyingine pia tunamaliza nayo ambayo pia kwenye gazeti la Mwananchi imeandika ACT yaandaa wafuasi wake kuelekea SUK. Ukurasa wa 16 kuna undani wa taarifa hiyo.